Nimekuja hapa Sabasaba kuja kukutana na wanawake wafanyabiashara ambao wamethubutu kutoka Dodoma kufika hapa Sabasaba kuja kwenye maonyesho kwa ajili ya kwanza kutangaza biashara yao, ya pili kunetwork na wanawake wa Dar es Salaam, la tatu kuhakikisha kwamba wanatafuta masoko ili waweze kuuza biashara zao. Tumefurahi sana kuja kwenu. Karibuni sana Dar es Salaam, nimefurahi sana. Tulikuwa Dodoma kwenye lile kongamano ambalo lilisema kwamba she can do it.
Kwa majina anaitwa Aisha Mwambe. Aisha Mwambe, nimetokea Dodoma. Mimi ni mfanyabiashara au ni mjasiriamali ambaye nimepata mafunzo yangu kutoka SIDO Dodoma. Nimekuja hapa Sabasaba kwa ajili ya kuonyesha bidhaa zetu, pia kwa ajili ya kutafuta network. Tuko na bidhaa nyingi kama hivi, magauni, batiki, vitu vingi vikiwa vikao vya watoto, magauni haya yote tumeyadesign sisi kutokana na ile elimu tuliopewa SIDO. Changamoto ziko nyingi hasa kwenye masuala ya masoko pamoja na malighafi. Tunahitaji sapoti yenu, mkituona mtu sapoti. Malighafi yanapatikana kwa bei ghali sana, na masoko tunajitahidi kutengeneza bidhaa lakini masoko ni duni. Tunaomba mtushike mkono muweze kutuvusha pia. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunamshukuru Mheshimiwa Mavunde kwa kutusapoti. Yeye ndio sapoti kubwa sana mpaka sisi leo kufika hapa Sabasaba Dar es Salaam. Tunashukuru sana, asanteni sana.
Zabibu Shaibu Mafita, natokea wilaya ya Dodoma mjini na ni mwenyekiti wa WAUVI wilaya ya Dodoma mjini. WAUVI ni wanawake na uchumi wa viwanda. Wanawake na uchumi wa viwanda ndio wamenikutanisha na SIDO. SIDO imenifundisha utengenezaji wa bidhaa kama unavyoziona hapa. Natengeneza sabuni za maji, natengeneza dawa za chooni, natengeneza jiki, natengeneza dawa za vioo, hand washing na vitu vingine mbalimbali. Kwa hiyo mimi nashukuru sana na nashukuru sana mkurugenzi wangu Habiba Liangete pamoja na mwenyekiti wangu Rehema Mbeleke ambao wametusababisha mpaka tumeweza kufika huku. Na hii hapa sasa mimi ni mlezi wa WAUVI Taifa na ndio maana tumechaguliwa watu watano. Sisi na huyu Radhia ndio tumeteuliwa watu watano kutoka Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara. Ndio tukafika hapa, tunashukuru sana. Changamoto kama mlivyosikia, tuna changamoto nyingi sana. Changamoto ni masoko. Tumeleta bidhaa zetu hapa mpaka tunafikia hatua ya kuweza kutembeza, lakini hii ni tumejifunza. Kibaya zaidi tena vifungashio ni vya shida. Hivi tulivyokuja navyo tumeambiwa kwamba hivi havifai, tutafute vifungashio vingine, lakini vina gharama sana. Lakini huu ni mwanzo tu, tumejaribu lakini tumeweza.
Namshukuru Mungu kufika katika eneo hili la Sabasaba ni kwa Mheshimiwa Mavunde ambaye ninamshukuru sana kunifikisha hapa. Mimi nimeleta bidhaa zangu batiki pamoja na pedi za vitambaa, taulo za kike kwa ajili ya watoto wa kike na wakina mama. Karibuni sana. Tunahitaji sapoti yenu, tunahitaji masoko, masoko ni tatizo na malighafi pia tupate kwa urahisi.
Kwa majina anaitwa Elizabeth Mwakikuti, natokea Dodoma Makole. Kwanza kabisa napenda kutoa shukrani zangu nyingi kwa ajili ya aliyetusaidia mpaka tumefika hapa. Napenda kumshukuru Anthony Mavunde kwa ajili ya kutufikisha mahali hapa tulipofika. Pia nina bidhaa zangu ambazo nimezileta katika maonyesho. Bidhaa hizi ni unga wa lishe ambao anatumia mtoto na mtu mzima. Pia nina peanut butter ambazo zinatumika kwa kila rika kwa ajili ya uji, mboga, pia hivyo zinatumika. Asante.
Naitwa Sakina Goronya, natokea Dodoma. Mimi ni mkazi wa Dodoma, nipo Dodoma mjini, lakini nimejifunza ujasiriamali huu kutoka SIDO ya Dodoma, na nashukuru sana mbunge wangu Bwana Anthony Mavunde kwa kuniwezesha mpaka kufika hapa nilipo. Najitangaza biashara ili biashara yangu ikue. Nashukuru sana na naishukuru serikali ya Dodoma Anthony Mavunde mpaka kunifikisha hapa, kunileta mpaka mabanda haya ya SIDO, na naweza kufanya kazi na naamini nitasonga mbele, nitasonga mbele, mwanamke na kazi, kazi na mwanamke.
Naitwa Raheli Ndala, jina la kampuni yangu linaitwa Ushindi Product, natokea Dodoma. Niko hapa Sabasaba kwa ajili ya maonyesho ya bidhaa zetu ambazo ni peanut butter. Kuna peanut butter ya ufuta na karanga, lakini tuna peanut butter ya karanga pekee, Tuna chili sauce ambayo ni nzuri sana kwa kutumia kwenye mboga.
SIDO oye! Nimeona kuna mama hapa na vikoi vizuri vya hali ya juu.
Bado tuna lozela iliyochanganywa na tangawizi na lozela pekee.
Mama, nini siri ya urembo wako?
Tuna bidhaa nzuri kwa ujumla, tunatengeneza jiki, sabuni aina zote za maji. Tumekuja hapa kwa udhamini wa Mheshimiwa Anthony Mavunde, ndiye aliyetuleta hapa. Tuko timu ya watu 10, lakini tumefurahia sana kushiriki kwenye maonyesho. Kwa upande wangu mimi ni mara ya kwanza.